We sijui Muhoozi Kainerugaba wewe, kijana ya president ya nchi ya Uganda. Wewe unapanga na baba yako utusi Kenya ndio kupandishe cheo. Tunajua hiyo. Alafu wewe president, wacha nikuulize kitu. Museveni wewe. Yaani unaongea na kijana yako atusi Kenya ndio sasa wewe umpandishe cheo, si ndio? Wacha nikwambie, kukuja kwako Kenya tukiapisha rais, si ati sasa ndio rafiki, mwanze kutukejeli, kutubebea kwa kijiko namna hivi. Si tutadili na nyinyi. Na wewe Kainerugaba kijana ya president, tutakufinya mimi nakwambia. Tutakufinya mimi nakwambia. Usidhani Riverside na Westland ni kitu kidogo kama huko kwenu Uganda. Yaani ukiongelea kitu kama Riverside inachukua kama kaunti zenu tatu. Usithubutu, cheza na vitu zingine bro. Mimi nakwambia tutakufinya. Na wacha nikwambie, hii tabia ya kuongelea nchi nyingine umetoa wapi? Unaanzaje kuongelea sisi? Mimi nakwambia mahali imefikia, tutadili na wewe. Na passport yako tunaweka X. Kenya utaingia, la sivyo East Africa mzima tunaenda kuongea na nchi zingine to make sure tumedili na wewe. Kwa sababu umeanza kiburi, alafu kwa sababu baba yako umepanga kupitia uongelee Kenya Nairobi, ndio upewe cheo. Hiyo tunajua. Na mimi nakwambia tunaenda kukufinya. Hivi karibuni tutadili na wewe. Sikudanganyi. Kainerugaba wewe, wakati wake imefika, Kenya utakuja. Tutadili na hata mimi peke yangu nadili na wewe. Na sikudanganyi, na niko njiani na kukujia. Wewe mtoto wa Museveni wewe. Kainerugaba wewe, sio Muhoozi, sio mkohozi wewe. Mkohozi wewe. I will deal with you individually. And I'm coming. You see me.